Tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Meneja Maneno baada ya miaka 10 kama meneja wa Bongo Flava yuko tayari kujisajili kama msanii, si ndio?
Kitu ambacho ni kizuri sana, na sasa hivi kama ulikuwa haufahamu tu ni kwamba sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo amshirikisha Dully Sykes, lakini anasema kwamba sasa hivi yeye yuko tayari kuingia katika zile tuzo za Eatv ambazo zitafanyika tena kwa mara ya pili mwaka huu, right?
Of course, Meneja Maneno anasema kwamba anaenda kujisajili Basata kama msanii. Of course, awali alikuwa anajisajili tu kama manager wa wasanii wa Bongo Flava, lakini this time anaenda kujisajili kama msanii ili aweze kushiriki kwenye tuzo za Eatv 2017. Tuko na Meneja Maneno kwenye ENEWZ.
Niseme kitu kimoja tu katika vitu ambavyo East Africa wameweza kuvifanya na vimestaajabisha watu wengi Afrika. Awards kiukweli imekuwa ni kitu kikubwa na imekuwa ni awards tofauti na zingine zote. Nadhani pia kama kuna mapungufu yalijitokeza mmejifunza nyinyi wenyewe, nadhani next time itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hii ambayo watu walikuwa wanaibeza na wengine wanafikiria labda ni kitu cha kawaida. Na tuzo pia design yake, jinsi ya kuibrand na watu wanavyoipokea imekuwa ni tuzo tofauti. Kwa hiyo mimi niwape hongera tu na Mungu akisaidia, kwa sababu kuanzia hizi wiki za mbele nadhani nitakuwa pale kwa mwana Mwingereza kidogo kuweka mambo sawa na nikae sawa na Basata, kwa sababu ni baraza letu, tunawaheshimu baba zetu, ili kesho na kesho kutwa niweze kutimiza vile vigezo vya kuingia kwenye awards.